Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafi rusulillahi sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man walaha ma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena. Tuko na hamu bila shaka kujua namna gani Ansari walivyompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, na bila shaka ilikuwa wana haki wampokee kwa uzuri kiasi kikubwa, kwa sababu ilikuwa ni mgeni mtukufu zaidi kuliko wageni wote, na ilikuwa ni mgeni ambaye alikuwa tarajiwa kwa kutengeza mambo mingi sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka akapita katika sehemu alizopita za Bukhari Thawri, akampitia Umu Mabad, akafika Quba. Baada ya kupita Quba akashukia katika mji mtukufu wa Madina. Na alipoingia Madina, Maansari hapo walikuwa wakitoka siku kadhaa waenda majangwani kwenye jua, wasubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku gani atakapokuja. Ikaenda mpaka siku hiyo, kuna Myahudi amepanda kwenye mtende mrefu, mara akaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwona Sayyidina Abubakar na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waja, na akashinda yule Myahudi kwa furaha, na yeye hali si Muislamu wala hana haja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ile bashasha na ule uso mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao hata pengine hakutambua kwa sababu alikuwa mbali, lakini alifurahi sana na akapiga kelele, haya, bahati yenu imekuja hiyo, enyi nini wakawaita Mansari na Muhajirina na Waislamu, akamwambia bahati yenu imekuja, Mtume Muhammad amekuja. Wakatoka Mansari hapo na Muhajirina wakaenda wakampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha, ukapigwa kasida hapo ile ya Tala al-Badru alaina, watu wakapiga matari na mazigelegele na furaha, wanawake kila wanawake na wanaume, watoto na watu wazima, hakubakia mtu ndani ya Madina, wakawamsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, hapo mtihani wa Makureishi na mushrikina wa Maka umekwisha. Mtume sasa aanza marhala nyingine, aanza stage nyingine ya maisha yake na maisha ya Uislamu. Aingia ndani ya mji wa Madina, aenda kupambana na watu ambao wako tayari kumsikiza na kumfuata. Hapo ikawa katika Madina walioko ni Maanswari na Muhajirina wamekwenda baada ya kuamrishwa na Mtume atoke Maka wagurie Madina. Muhajirina ni wale waliogura kutoka Maka kwenda Madina. Basi hapo wakapambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawashikanisha Muhajirina na Ansara kwamba nyinyi ni mandugu, nyinyi damu yenu na nasaba yenu yote ni Uislamu. Huyu ndugu yake huyu, ndugu yake huyu, akawashikanisha kila mmoja akampa mtu wake. Ikawa kila Ansari ana ndugu yake katika Muhajirina ambaye atakuwa akimsaidia. Wewe utasaidiana na huyu tena aliyepata mtu ambaye ni tajiri, ahla sala, ambaye amepata mtu ambaye ni maskini, ni bahati yake. Ikawa wakashikana vizuri sana Ansar na Muhajirina, wakapendana, wakasaidiana kwa kila namna, kama kwamba Muhajirina wamekuja pahala ambapo ni kwao, hawakuwa ni wageni katika mji wa Madina. Hapo kulikuwa kuna watu katika mji wa Madina ambao nao walikuwa wana vita wao wa zamani sana baina Ansari. Kuna makabila mawili ndani ya Ansari, Aus na Khazraj, lakini alipokuja Mtume akawashikanisha Maansari na Muhajirina, ikawa sasa ni moja katika njia za kuwashikanisha wale Aus na Khazraj, ikawa hakuna tena lile fujo na zile zita zilizokuweko, na ndio sababu ya wao kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam aje Madina. Kwa lengo lao kubwa ni wapate mtu ambaye atakayekuwaongoza kuwashikanisha makabila mawili haya ya Madina, wawe ni watu wa kusikizana na kuelewana. Na kwa bahati, kabla ya Mtume kuja, walikuwa wamepanga watu fulani wakubwa wawe wao ndio wenye cheo hicho, lakini aliposikia kwamba Mtume atakuja, wale watu ambao walikuwa wamepangwa kuchukua cheo hiko wakakatazwa, wakaambia basi madamu atakuja Muhammad, nyinyi mtabidi mumfuate Muhammad. Hapo ikaanza uadui mwingine kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa wale hawakukubali kwamba Mtume aje, sisi ni wenyeji hapa, aje mtu mgeni apoe cheo cha kutawala Madina nzima, ikawa si jambo la kuwafurahisha. Ndio ndipo hapo kaanza tena uadui mwingine mbali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Kule ametoka Na watu kwa watu ambao walikuwa wakiitwa mushrikina. Hapa imekuja kwa watu walikuwa wakiitwa munafikina. Munafikina ni watu ambao walikuwa hawana imani, hawamwamini Mtume Muhammad, lakini walikuwa wakijidhihirisha, wakijipendekezesha kwa Mtume Muhammad na Waislamu wengine, lakini siri yao na ukweli wao ni kwamba hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakijifanyisha tu kwamba wamemwamini Muhammad, lakini ilikuwa ni urongo, kwa sababu walikuwa wasema kwamba ilikuwa wao wapate cheo Madina, lakini Mtume Muhammad alipokuja kile cheo chao kikawa kimekwenda kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo ikawa Mtume atapambana na watu sampuli nyingine ambao hawakujidhihirisha mbele mbele kwamba watamdhuru, lakini wakawa ni wenye kumdhuru. Kadhalika ikawa kuna kabila lingine pale la kikafiri ambalo ni kabila la Mayahudi. Mayahudi ni kabila la kikafiri, ni wale ambao leo wako mpaka leo Waisraeli, ndio wale ambao walikuwa walimtesa Sayyidina Musa alayhi salam, walo baada ya kuokolewa na Firaun akaenda kupambana na watu wake mwenyewe akamsumbua sana, na baada yake mitume wingi wakasumbuliwa na huyu na hao Bani Israila mpaka Isa akauliwa na Bani Israila, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, na wao wakawa wako hapo Madina wakitaraji kwamba Mtume Muhammad atazaliwa katika wao, basi wakaja pale Madina ili azaliwe Mtume Muhammad katika wao. Kumbe Muhammad hakuzaliwa katika wao, akawa amekuja kutoka Maka. Kwa hivyo hilo halikuwafurahisha, ikawa nao pia watamfanyia uadui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa katika Madina kuna munafikuna na kuna nanane na kuna Mayahudi, lakini kwa bahati nzuri ilikuwa Madina nzima ya muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa Waislamu ni wingi na wamepata nguvu. Mtume akawashikanisha kwa uzuri, na Muhajirina na Ansari wakashikana wakapendana, ikawa ile nguvu ya Mtume imekuwa ni kubwa sasa, ni tofauti na nguvu aliyokuwa nayo katika mji wa Maka. Tutakoma hapa. Hizi ni hali kwa jumla za mji wa Madina. Insha Allah Taala tutaeleza mengine yaliyotokea katika kipindi cha Madina cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.